Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, nimekuja kabisa kwa masai ya mchana kabisa nikiwapatia jinsi mambo inavyoendeka katika mji wetu wa Goma. Hapa mjini Goma kabisa mambo imechafuka, imechafuka sana, ila wajafika kabisa ndani ya muji wa Goma, wangali mbali, biko kama vile kuma 10 kilomètres na ville ya Goma, yani wako wanapigania kule mukibaya kule, lakini hapa mjini ba infiltrés ni bengi, wamekamatiwa wengi, masasi ni mengi, yani tumejiuliza ni kitu gani kinachokuwa. Ndege zilikuwa zimepanda, lakini inakuwa kama masaa 2 hii ndege tena azipande. Tumejiuliza ni kitu gani? Petite barrière, grande barrière, hakuna kupita, mambo yote imefunga, yani mabarabara hamuna watu wengi, wengi wamebaki kunyumba, maana imetoa tangazo kuma radio yote ya kwamba wazalendo wametoa tangazo na FARDC imetoa tangazo, imesema population yote ibaki kwenye manyumba zao, wasitoke mlupango yao ama kuterrain yao, kila mtu abaki kwake, na ikiwa vizuri ubaki kwako nyumbani, ulale chini. Ukisikia masasi inakuwa mengi, yani wewe ulale chini, mengine Mungu anajua. Ni kusema ya kwamba la patrie ou la mort. Wa M23 wametangaza, wamesema ya kwamba itakapofika saa 12 watakuwa wako ndani ya muji wa Goma. Kongo nayo imetangaza inasema bakanyage hata santimetre moja ya muji wa Goma itakuwa ni débandade. Donc hivi niko nakwambia Afrique du Sud imekuya, yani SADC imeongeza majeshi yake na Burundi imeongeza majeshi yake, yani wajeshi wamekuwa wengi katika mji wa Goma. FARDC ingeta eloko ya makasi. Nikwambie tu kama watu wamebaki kwenye manyumbani, wengi waliogopa hata kwenda kanisani sababu ya hali mbaya, hali ya vita. Na hapa nikikwambia tu kama si hapa tu, na habari kutoka huko ngambo za Gisenyi, kuna wengine ambao wanaanza kukimbia katika mji wa Gisenyi, Rwanda, yaani wameanza kuévacuer na kutosha watoto wao karibu na mipaka, yani inakuwa ni hatari. Asubuhi asubuhi masasi lilia hapa kwenye Petite Barrière kabisa. Hapa ni waaskari wa Kongo ambao walipiga masasi mengi hapa Mubirere, na ilikuwa ni hatari kabisa tena sana. Wandugu zangu, hapa nikiwaambia ya kwamba mjini Goma kabisa activité hakuna, vitu yote viko bloqué kabisa, batu ni badogo sana barabarani, na wengine wamekuwa wamejiuliza ni kitu gani ambacho tutafanya, ila kitu kimoja, watu hawakimbilie Rwanda. Hakuna watu ambao wako wanakimbia kuingia ndani ya nchi ya Rwanda. Ni wadogo sijue, ama ni mtu moja moja sijue, lakini hakuna kundi ya watu ambayo iko inakimbilia huko huko. Wengi wamekuwa tu hapa hapa na waréfugiés ambao wametoka katika camp mbalimbali ya Rusayo na ya Mugunga wako hapa mu ville ya Goma. Wengi sana wako hapa Kunyese, wengine wako huko ngambo ya BDG. Donc ni kusema vile iko inaonesha sasa vita kabisa kiasi kikubwa, na hapa hii vita imeanza kuvuka mpaka, yaani tumesikia ya kwamba ngambo ya kule Rwanda fasi banaita Byahi kule yulu kuna mama ambaye anaye pata na msiba ya mtoto alikuwa anacheza, alafu bombe imempiga imemkata mkono. Huyu mama ni mama ambaye amekuwa huko ngambo za Rwanda. Yaani unaona kama sasa banakwambia kama nyumba ya mwenzako inapokuwa ikilungula na yako pia inaweza ikakamata na kulungula. Yaani hapa tunaanza changia sasa malheur shie bote na kuangalia kile ambacho kinaweza kufanyika. Kolomboka eloko ya makasi, mi niko hapa kabisa, ni Holly Official number one kabisa, tuko hapa tu, kama vile thème yetu inasema moto inawaka sasa Rwanda na Kongo, tuone mkubwa maraba. Maraba sasa tuone nani mkubwa na nani anaweza.
Basi tuone sasa hapa mambo iko matata kabisa. Adui angali wapi? Kweli adui amesha kujinfiltrer mu ville ya Goma, na vijana wetu nao wamekuwa kabisa katika muji wa Goma, na waskari ni wengi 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 kabisa katika muji huu wetu wa Goma. Yaani barabara yote ni waskari, na wamesema ya kwamba wamechunga airport, yani airport yetu wangali wameichunga vizuri, hakuna bomb ama hakuna adui anaingia katika airport yetu. Airport ingali vizuri sana tena sana. Ikiwa nilikawa kuwapatia habari za mchana, sababu nilipenda nieleze vitu ambao ninaona, ambao niko naona kabisa jinsi gani biko vinapitikana. Yaani kitu kenye sitasema ni nombre ya waskari na sitasema vifaa gani wanavyo, lakini nikwambie kama ville ya Goma imejaa waskari wengi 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 sana. Lakini haiko tu ville ya Goma, kuanzia ngambo za Mugunga, kuanzia Mugunga kukuya huku kabisa mambo ni hatari. Yaani ni kusema hivi, kuanzia Mugunga kwenda mpaka Kibumba kabisa mambo ni hatari. Rusayo, Kanyamahoro, Kibaya kule njo kwenye vita, manake iko ya ajabu, mabomu na ndege zetu ziko zinaenda. Asubuhi niliwaambia kama kulikuwa débordance ya waskari kutoka Rwanda waliingia katika udongo wa Kongo, na jeshi wetu waliposikia hayo walienda kufanya intervention na kuwarudisha kabisa hata 2 km ama 5 km, 2 à 5 km kuingia ndani ya udongo ya Rwanda. Na hapa kabisa ilikuwa ni moja moja kabisa kupigana moja moja kabisa, waaskari wa Rwanda wakakimbia katika mlima mkuu wa Rubavu. Huko ndio walipigania ngambo za kule yulu, ngambo za Chanzarwe kule, ngambo ya Gisenyi huko niko walianza kupigana kabisa. Lakini hivi nakwambia, tuko tunaongea na watu wa Gisenyi, wanasema nao woga inawaachia rush. Wanakwambia kama katika mji wa Gisenyi wa askari nao ni wengi na wale wa local defense ni wengi pamoja na polisi yao ni wengi. Na hapa kwenye mipaka yote mbili tulitembea hapa ngambo ya Kibabi huku yulu ambapo imekutanana na Kabutembo, Kabutembo. Tumefika mpaka hadi kumpaka wetu na wao tunaona waaskari kabisa ni wengi sana, na tumesema ya kwamba hapa mapambano imekuwa sasa katikati yetu na nchi jirani. Hapa sijue hapa mambo inakuwa ni mambo sasa, yaani tunavaa magunia wa askari wetu, tumevaa magunia wazalendo, watoto wa mama, mpigane, tutashinda vita. Vita hivi tutavishinda, maana hakuna mahali pengine pa kukimbilia isipokuwa kupiga hatua mbele na kwenda kabisa mbele zaidi. Kama vile tunavyowaambia, kuna mafamille mbalimbali ya wakuu viongozi ambayo, na nikikwambia tu kama mambo imebadilika, mambo imebadilika kabisa, ndugu mpendwa unayenifuata kwa muda huu, nikikwambia ya kwamba Kolomboka iko pamoja nawe kwa muda huu kabisa. Ndege azipande kabisa, ndege za kisivil yani azipande, yani ni sisi tu ambao tuko hapa kabisa, tuko tukitembea tembea, tuangalie si wapasha habari, tunatembea pamoja na waskari na wazalendo, tuangalie kitu gani ambacho kinachoendeka. Yaani wale ambao wanakuwa ndani ya group kwa saa kidogo wataanza kupata mapicha mbalimbali ambazo tutatuma. Kuna Tresor ambaye ni ndugu yetu ambaye amekuwa katika ufundi wa kutuma, atatuma kabisa mapicha, maana yeye niye amehusika na ufundi wote wa kutuma mapicha mahali mbalimbali, na yeye kabisa iko anasikia, yani atatuma mapicha zote ambazo tumeendelea kukamata ili kwamba mupate kuona kitu gani kisichoendelea katika muji wetu wa Goma. Kama vile mnavyoona nyinyi wenyewe mambo ni hatari ndugu zangu. Mambo ni hatari ndugu zetu. Yaani niwaambie tu kama Mambo imebadilika, komba kulisha vitu vinakuwa nguvu huku, kufa wala kupona. Hapa njia ni moja, ni Rwanda, ambapo kabisa kila mtu ataenda. Wazalendo wametangaza, wamesema ya kwamba anayekuwa na lijiwe, anayekuwa na nini, anayekuwa na nini, yeye ashimamie tu nchi yake na apiganie nchi yake. Yani una droit ya kupigania nchi yako wakati yoyote ile, na una wakati inafika. Yani ni kusema ya kwamba kila anayekuwa hana oga, yani atachangana na wazalendo na kupigania nchi yake. Wengi wa askari wanaendelea kupiga piga masasi ovyo ovyo, na hapa kabisa imetolewa tangazo na VDP inasema askari yeyote ambaye anaweza kupiga masasi kwa bure, hapa kabisa atakuwa askari kabisa, huyu atakuwa mtu mbaya. Na hapa imetangazwa kabisa ya kwamba kila askari mahali ambapo iko lazima aangalie iko anapiga masasi kwa nini. Usipige pige tu masasi kwa bure. Yani masasi ina nafasi ambapo inaweza ikapigiwa. Adui angali mbali, lakini waaskari wa FARDC wanaendelea kuleta tapage, nao wanaendelea kupiga masasi mu ville ya Goma, na hapa imekuwa ni machanganikio kabisa. Tunapasha tusemeshe ukweli, tuambie watu ukweli, tuambie kitu gani kinachoendelea na kingine kitu gani kisichoendelea. Yaani vita hiyo inaendelea kabisa, mapambano kwa wengine, yani Wakongomani tumesirika, wakati imefika sasa ya kupigania nchi yetu bila kurudi nyuma. Yaani sote inabidi tunapigania nchi yetu bila kurudi nyuma. Na utarudi nyuma huko unaenda wapi? Huko unakimbilia wapi? Unaachia kwako nani? Unaachia udongo wa mababu yako nani? Bakilisha watoto pale, lala chini, uchunge, utaona kile ambacho watoto watafanya wa VDP na FARDC pamoja na SADC. Kabisa mambo inaendelea kuwa mazito kabisa. Migomoro mikuu kabisa inasikilikana hapa ngambo ya Kibumba na huku ngambo ya Kibaya katika mtaa wa Nyiragongo huko kabisa mambo inakuwa nguvu ngambo ya mtaa wa Nyiragongo. Yaani M23 imetia nguvu yake sana hapa Nyiragongo na ingine imetia nguvu yake ngambo za Sake Masisi huko. Yaani nikwambie kama hapa Nyiragongo leo ni vuta nikuvute, lakini si M23 tu. Yaani nikwambie kama na majirani wametuma magari mengi na wametuma kabisa, yani imekuwa ni magari mengi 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 sana kabisa ambayo imetumiwa kabisa kiasi kikubwa, na hapa wengi kabisa wameanza kujiuliza kitu gani kitakachofanyika kabisa, ndugu zangu, yani nikwambie tu kama mambo ni hatari, mambo ni hatari kabisa. Mambo ni hatari, tena ni hatari sana kabisa. Ndugu yangu, endelea kunifuata mbali na karibu. Wale ambao wako wananiita wachunge kwanza, nitakuya kuwaita baadaye na tutaongea vizuri sana. Asante sana ndugu mpendwa ambaye unayenifuata mbele na nyuma, unanifuata mbali na karibu, tuko pamoja sote hapa katika mtaa wetu huu kabisa. Tunaona mapambano inakuwa mazito kabisa. Nakwambia mjini Goma ni hatari, ni hatari kabisa. Mimi nakwambia leo Jumapili, hii dimanche moya hatutaisahabuaka kabisa. Dimanche moya hatutaisahabuaka kabisa. Mimi nakwambia hii dimanche moya mambo ni hatari kabisa. Mambo ni hatari, mambo ni hatari ndugu zangu. Yaani wewe ambao uko mbali unasikilia mbali au uione, mimi nakwambia mambo ni hatari. Kuna mtoto ambaye anayepasuka na risasi huko ngambo za Gisenyi huko, yaani alikuwa ametembea amepatwa na risasi kabisa, imempasua mkono yote. Unaona Njo conséquence ya guerre. Na hapa tumepata kabisa habari kutoka ngambo yote mbili, na watu wenzetu ambao wanakuwa huko ngambo ya pili huko wametupa moja kwa moja, moja kwa moja. Nakwambia kama Goma hivi sasa ndio vita sasa inaanza. Ile wakati yote vita ilikuwa haianza, lakini sasa hivi vita sasa inaanza onesha sasa ukali wake. Yaani tulikuwa tungali tunaisikilia mbali, sasa hivi sote tumekuwa karibu yayo sasa. Yaani hapa vita sasa vimekuwa vibichi. Umesikia vibichi? Ye baba, baba, baba. Wapasha habari wote wa nchi ya Rwanda kabisa wanaanza kusema M23 imekamata Goma, M23 imekamata mji wa Goma. Yaani wamekuwa Majengo, wengine wanasema wamekuwa Kituku, wengine wanasema biko ngambo. Yaani habari zinakuwa mingi. Yaani habari inakuwa mingi, lakini acha nikwambie kama hawayaingia ndani kabisa mji wa Goma, lakini wako wanapigania kule mkibaya, ila wa infiltrés wao wa M23 wengi wako ndani ya ville ya Goma. Tumesha kutambua hii, na leo njo leo finale ya moto, finale ya Nord Kivu ni leo. Yaani tuangalie kama eske tutalamuka namna gani. Hapa niko nasema tuko tunaenda pole pole kabisa, tuko tunaenda katika uwanja mbalimbali, tukitembea huku na huku, tuangalie mambo iko inaendeka namna gani, eh? Yaani tuone mambo iko inaendeka namna gani, tusiambiliwe. Kuambiliwa kuna uongo. Kuambiliwa kuna uongo. Watu wengi sana wameanza kusema njo vile nani M23 imelunguza helikopta Bongo. Hakuna helikopta ya FARDC yenye ishalungula tangia asubuhi. Hii ni uongo mtupu kabisa. Watu wako wanasema, watu wako wanasema uongo mtupu, uongo mtupu kabisa, eh? Hakuna kabisa helikopta ya FARDC ambayo imesha kulungua, hakuna kabisa. Ila mimi ninajua kama wadha waza watoto wa mama wamejitahidi kabisa kupigana, wamejitahidi kabisa kufungula mapambano, wamefungua mapambano. Acha tuone kwanza kama message zinaweza zikafunguke ili kwamba tupate kusoma message ya watu mbili, hata kama tuko mahali ambapo hakuna sécurité ya bien, lakini tutasoma tu message. Huyu anaitwa Chibalonza Angelique anasema jambo mtangazaji, nasema jambo sana. Dani Mushibwe anasema mzee wa habari, unalaka vizuri, unalaka vizuri, Sake iko mikono ya nani? Masisi Kibumba. Aha, tungali tunapigana huko, tungali tunaangalia mapigano ingali mengi. Nambo anasema wafunge vyote, mipaka nayo ifungwe, ili kieleweke na Kongo wapigane na Rwanda, que le meilleur gagne. Ehe, huyu ndio vile anasema. Tena anaongeza anasema hivi, watoke Rwanda ni pays maskini sana. Felix apachie wazalendo kazi wafagie. Waache Mungu atawalipa. Ndiyo, Mungu atalipa, Mungu wetu atalipa na kilipo kinaenda kuonekana. Sylvie Soli Charles anasema nakufata nikiwa Kalemie. Asante ndugu. Ivuga butumwa mugusangira nabi anasema Kolomboka kumupaka bimeze bite? Na kumupaka kabisa banafunga. Mpaka yose yombi ifunze kabisa, nta muntu uri gutambuka kugeza ubungubu, ariko mu gitondo bari barimo kutambuka, ubungubu wapi, nta muntu uri gutambuka, hakuna mwenye kunatambuka kumupaka. Jean-Claude Chibangu anasema Kolomboka aishie kusema sema bila kufanya kitu, watu wataendelea kufa na kuteseka, Amboni Rwanda iko inataona tunachoka. Ehe, hii ni message yako kabisa. Kolomboka, bonjour, merci kwa habari, lakini unisaidie kabisa. Kila siku ni wazalendo FARDC ina avance. Unaweza niambia mafasi yenye balisha kamata? Abakamatake wapi? Kwa fasi mingi wako fasi nyingi sana, eh? Na wako fasi nyingi sababu nikisema wazalendo ninasema watoto wa mwingine wako mahali pote, yaani inabidi wanajirudishia mahali ambapo M23 iko, lazima warudishe mahali ambapo M23.